Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Tryphosa Lusioki. Nimekuwa mzabuni wa chakula katika wilaya ya Kiteto kwa miaka mingi, lakini baadaye nimefanya kazi nyingi za kuwezesha vikao na kuto kulipwa fedha zangu kwa wakati na mpaka hata leo. Nimeshaenda kwa mkuu wa wilaya aliyetoka kumwomba washirikiane na mkurugenzi ili waweze kunilipa fedha zangu bila mafanikio.
Unadai shilingi ngapi?
Milioni 28,095,500.
Mkurugenzi, unalifahamu hilo?
Ndiyo Mheshimiwa, nalifahamu.
Mnamlipa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kama anavyodai, alikuja na mimi kwenye ofisi yangu tukazungumza naye, lakini nilivyotaka nyaraka kwenye ofisi yangu hakuna nyaraka, na yeye nilivyomuomba nyaraka kama anazo aniletea, hajaniletea. Kwa hiyo tumeshindwa kujua uhalali wa deni lake.
Ninyi wale wanaolisha shule nyaraka zake wao mnaweka wapi? Ninyi si mna watu wanaolisha, wanaotoa huduma?
Nyaraka zinakuwa shuleni kama zile za shule, lakini kama ni
Kwa hiyo akitengeneza nyaraka tu mnamlipa. Ninyi hamna nyaraka.
kwenye kumbukumbu za ofisi zetu Mheshimiwa, hatuna nyaraka.
Nani alikuwa analisha watoto? Sikatoa huduma. Ina maana ninyi halmashauri huwa mnalipa kutokana na nyaraka anazoleta anayedai.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaratibu wa malipo tunayafanya kupitia yale vibali vya malipo kuanzia awali, kama kuna LPO na nyaraka labda risiti na delivery note.
Hicho ni kichaka cha kucheleweshea watu malipo. Ninyi ndio mmempa kazi. Ninyi ndio mmempa kazi. Hamna nyaraka. Sasa kazi alipewa na nani? Eti kazi ulipewa na nani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipewa zingine na mkurugenzi na watendaji wengine, tena walinipa bila kunipa hizo LPO, na ni kitu ambacho tumekizoea. Mzabuni unaambiwa toa huduma, unatoa. Baadaye ukianza kwenda kufuatilia wale watendaji ili waweze kukupitishia malipo yako, wanaanza kupiga chenga, na mwisho wake kila siku ukienda unaonekana msumbufu.
Ulitoa huduma wapi na wapi?
Idara ya elimu, karibu idara zote za halmashauri, elimu, afya, utawala, zote hizo nimetoa huduma mkuu.
Sasa kesho ambapo hatutakuwa na ziara, mkae naye hii kwenye majumuisho, mje mniambie mnamlipa lini.
Sawa Mheshimiwa.